Karibu sana mwanafamilia ya UhondoTV, karibu nikujuze mambo mbalimbali yanayotokea hapa nchini pamoja na nje ya Tanzania. Na kupitisha kwenye ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, ambapo hivi karibuni alifanya ziara ya kikazi huko mkoani Tanga. Ameweka kipande cha video na kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: weka mbali na watoto michezo ya vigodoro, ngoma na vijamvi. Ni tarehe 23 Februari mwaka 2026, nikizungumza na wananchi wa kijiji cha Mnyuzi, kata ya Mnyuzi, wilayani Korogwe, wakati wa ziara ya kikazi ya kutembelea miradi inayotekelezwa na shirika la World Vision Tanzania kwa kushirikiana na serikali mkoani Tanga. Niliendesha mjadala uliowahusisha wananchi na viongozi wa eneo hilo kujadili na kutoa maoni kuhusu mila na desturi zijulikanazo kama vigoma na vigodoro. Wananchi wengi wameonyesha kukerwa na vitendo hivyo, wakisema vinaathiri maadili ya jamii na kuchochea tabia zisizofaa kwa watoto, hali iliyopelekea azimio la pamoja la kukomesha vitendo hivyo. Aidha, niliongoza maandamano ya kina mama na wanawake wa kata hiyo kupinga vitendo hivyo, nikiwataka kuwa mstari wa mbele kukemea mila na desturi zinazoathiri maadili kwa kushirikiana na wanaume pamoja na serikali. Ameandika hivi Waziri Dr. Dorothy Gwajima, ambapo yeye amepinga vitendo vya vigodoro. Lakini pia aliposti clip nyingine akaandika 23 Februari mwaka 2026. Video hii ni mkoani Tanga wilayani Korogwe kutembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na World Vision Tanzania katika kata ya Mnyuzi. Na hapa pia ameweka clip ya video ambayo inasema hivi:
Wote wewe kama unajua ni mwanamke na vigodoro wewe ukitaki, songa mbele hapa. Na nyie songeni hapa. Ah, njoo njoo. Njooni. Wanaume mpo?
Tunachokiomba mheshimiwa, hivi vigodoro vipigwe marufuku.
Vinaharibu watoto. Kuanzia sasa tunaomba tupigiwe marufuku, wala vibali visitolewe katika vituo vya polisi. Oho, ngoja, anayetoaga vibali vya ngoma hizi nani? Mnafanya wenyewe au afisa utamaduni nao unatuchanganya hapa? Maanake tusiwe tunaulizana maswali hapa, Gwajima mmomonyoko wa maadili, kumbe huku mnatoa vibali, mnasema watu wetu wacheze vigodoro, mamimba yanatokea, watoto hawasomi shule, watu wanaozana, alafu mnataka Waziri Gwajima atafanya nini kama nyie wenyewe sheria ndogo hamziweki? Haya, mtendaji wa kijiji wewe ndio unatoa nani za vigodoro, nielewe vizuri, yuko wapi? Mtendaji amekimbia au? Operation ondoa vigodoro. Leo mtajua tu apenda vigodoro hapa. Nani yuko wapi? Ni mtume nani akakomeshe vigodoro? Ni mtume nani? Njoo wewe ndio unatoa vibali vya vigodoro. Changamoto nyingine, ngoma za asili, vigodoro. Nimesema sana hapa. Nyie hata zamani tukiwa tunakuwa sie kulikuwa na sinema. Ma Avalon sinema, ma Empire sinema, sijui ma Empress, sijui manini. Ikifika saa 9 mpaka saa 12 yalikuwa ni mambo ya watoto tu. Mabata yanaogelea maji, sinema ikaenda, bata akaruka, akaingia mtoni, akabebwa na samaki wakaenda hao. Tulikuwa tunaangalia hizo sinema. Leo nyinyi mmeanzaga mapinduzi ya sinema zenu za ukubwa, mwazionyesha mchana vigodoro. Saa 10 jioni mtu anacheza vigodoro, watoto wanamfuata, anaona sifa. Kwa nini msiyafanye usiku mwingi watoto wamelala? Hapo mnaeneza nini? Hizi ni sera mbaya ambazo zinalenga kuteka akili ya mtoto ijiingize kwenye ajenda tofauti na mwelekeo. Hivi nyie mambo yanayoendeleaga huko mnayafanyaje? Mimi nataka uje unieleze hapa nafasi yenu kama maafisa utamaduni kwenye kuhakikisha mila na tamaduni hasi Zinajadiliwa, zinafahamika, zinakubalika, zinakemewa, zinateketezwa. Hii ikoje?
Asante Mheshimiwa Waziri. Sisi kama maafisa utamaduni huwa tunatumia viongozi wa dini pamoja na wale waganga wa tiba asili kwa kushirikiana na mratibu wa tiba asili kwa ajili ya kutoa elimu kwa wazazi na wazee wa kimila na wazee wa dini kwa ajili ya kutokomeza hizo mila kandamizi.
Hasa mbona haziishi? Mnao waelimisha wako sawa sawa huko juu.
Wako sawa sawa Mheshimiwa Waziri.
Kwa nini haziishi?
Tutaongeza jitihada Mheshimiwa.
Mzee gani maarufu hapa tusaidie, tunafanyaje? Tunafanyaje haya mambo haya tuyamalize ili watu waelewe kwamba kama tunazipenda hizi ngoma za vigodoro zikafanyike mahala mbali na watoto. Mpe yule mzee pale, maana mimi majibu sina, majibu mnayo jamii. Vigodoro hapana. Sema vigodoro hapana. Vigodoro weka mbali na watoto. Watoto tukae mbali na vigodoro. Ndoto zetu hazitatimia. Haya mzee, tusaidie, tufanyeje?
Tunachokiomba mheshimiwa, hivi vigodoro vipigwe marufuku.
Haya.
Vigodoro ni marufuku kwa sababu vinatuharibia jamii kabisa, yani vigodoro havifai na vinatuharibia jamii. Tunaomba maafisa utamaduni ikiwezekana, maana tumewaambia wapige vigodoro mwisho kutia saa maalum, lakini vigodoro mpaka asubuhi. Kwa vigodoro vinatuharibia jamii, hata ndoa zinakuwa ni changamoto kwa sababu wamama kwenye harusi hawawezekani.
Hehe.
Mama atalala mwisho atakuja saa 8 ya usiku. Kwa hiyo maana tunaomba vigodoro vipigwe marufuku mheshimiwa.
Vigodoro na vigoma hapana. Vigodoro na vigoma hapana. Nifuate. Vigodoro na vigoma hapana. Vigodoro na vigoma hapana. Nyoto njoni. Vigodoro na vigoma hapana. Njoni njoni. Vigodoro na vigoma hapana. Unataka kutengeneza profesa kichwa chake kimejaa vigodoro na vigoma kwenye zama hizi. Hii inakaaje? Lazima atokee mtu mmoja wa kusema hapana na aungwe mkono. Watu wanaotengeneza mila na desturi mbaya ziendelee kushamiri, mnawaonea aibu. Kwa hiyo mkakati huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeona watu wako wamesema na Mheshimiwa Diwani amesema, ni swala la kuita maafisa utamaduni mkae, waheshimiwa madiwani wapitishe sheria ndogo, wala sio jambo la waziri wa maendeleo ya jamii huko juu, ni jambo lenu kwenye halmashauri zenu. Mmepewa madaraka. D by D ni pamoja na matatizo ya kijamii kuwekewa mikakati kwenye halmashauri.
Mimi kama mkuu wa wilaya na kamati ya usalama iliyoko hapa na OCD huko hapa, watendaji, madiwani maeneo yote ambayo mnakaa, watu wa aina zote watakaoendekeza mila na tamaduni potofu za vigoma na vigodoro ambavyo leo tumevikataa kwa ushahidi mchana kweupe, wale watakaofanya hivyo tutatia ndani, kwa sababu hawana kazi za kufanya. Kuanzia leo, Korogwe, vigoma na vigodoro hapana.
Ndugu zangu, natambua mchango mkubwa unaotolewa na mashirika yote yasiyo ya kiserikali kwa ujumla wake nchini, ikiwemo na hili shirika la World Vision Tanzania. Natoa shukurani za dhati kwenu wote pamoja na World Vision ambao mmenialika kuja mkoani hapa Tanga kujionea kazi mnaoifanya kwa ushirikiano mkubwa mnaoutoa katika kuendesha miradi ya maendeleo katika mkoa huu mkubwa wa Tanga na wilaya zake zote ikiwemo hii wilaya ya Korogwe. Korogwe oye! Nimejulishwa kuwa mnatekeleza miradi katika eneo la ulinzi na usalama wa watoto na wanawake, na hapa tumejionea vikundi vya wanawake na uwezeshaji kiuchumi vinavyopambana, viko mahiri kabisa, wanawake majasiri. Lakini hawa watoto kwenye eneo la ulinzi na usalama tumewaona, haihitaji kusimuliwa, kila aliyeko hapa ameona na atakayesikiliza atasikia. Katika eneo la afya tumejionea mambo makubwa yanayofanywa hapa, na eneo la lishe, kikundi cha lishe kile pale.
Kimetufundisha mambo mengi kuhusu makundi ya chakula ambayo ni muhimu kwa afya ya binadamu. Kuhusu elimu nimeona kwenye shule yetu hapa na watoto wenyewe wako hapa. Kuhusu kilimo nimeona, nimeambiwa mojawapo ni mazao hayo ya kilimo ambayo tunayaona hapa, lakini kuna bustani ya shule inaandaliwa. Yote haya ni mkono wa World Vision kwenye masuala ya kilimo, lakini mavuno ya kilimo tumeyaona hapa, maliasili iko hapo, wanavuna asali na vitu kadha wa kadha ambavyo vinahusiana na sekta hii ya uzalishaji wa kilimo. Lakini uchumi wa kaya imejipambanua na tumejionea wenyewe shuhuda za wamama ambao wanafuatilia masuala ya ujasiriamali wa kiuchumi kuimarisha uchumi wa kaya zao. Usafi wa mazingira nimeona, mavichomea taka kila mahala walikopita wamejenga. Lakini masuala ya upatikanaji wa maji tumeona hapo, tumenawa na watoto wetu, na uhimilivu wa majanga. Nani kama World Vision jamani? Makofi matatu kwao. Safi sana. Ujenzi wa zahanati. Nimeona zahanati iliyokuwa ya mwaka 1953 na nimeiona zahanati mpya iliyokarabatiwa majengo yake na World Vision. Hakika ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Nimeambiwa kwenye eneo la OPD na nimeona, na kule RCH nimeona, nyumba ya watumishi yenye familia mbili nimeona, kichomea taka nimekiona, shimo la kondo la nyuma nimeona, vyoo na miundombinu ya kunawia mikono nimeona hapo kwenye zahanati, pamoja na mfumo wa taa za sola kwa huduma salama za usiku. Karibia milioni 300 zimetumika pale. Nani kama World Vision tafadhali? Lakini nikaendelea kuangalia miradi mbalimbali ya World Vision. Nimetembelea kuona show ya kazi kubwa ambazo zimefanyika. Wamechangia ujenzi wa madarasa 8, ofisi ya walimu nimeiona, nyumba 2 za walimu nazo nimeziona, matundu 24 ya vyoo vya kisasa kabisa nimeona. Makofi tafadhali. Pamoja na vituo vya kunawia mikono vyenye mabomba 20 na kununua madawati mengi takribani 400 zaidi au karibia milioni 500 hizo zimeachwa hapo na World Vision. World Vision oye!